Naam, asante sana mpenzi mtazamaji, karibu katika matangazo yetu haya hapa ya mchana. Na mchana huu tunaanzia pale nchini Mongolia ambapo tunaambiwa kwamba EU imeikosoa nchi hiyo ya Mongolia kwa kutomkamata Putin. Umoja wa Ulaya umeikosoa nchi ya Mongolia kwa kushindwa kutekeleza waranti ya mahakama ya kimataifa ya uhalifu wa kivita ya ICC dhidi ya rais wa Urusi Vladimir Putin wakati wa ziara yake nchini humo. Msemaji wa Umoja wa Ulaya amesema katika taarifa kwamba umoja huo unasikitika kwamba Mongolia, nchi ambayo imeridhia kabisa mkataba wa Roma na ulioasisi mahakama ya ICC, haikutumia jukumu lake chini ya mkataba wa kutekeleza waranti ya kukamatwa. Wakati hayo yakiarifiwa, Umoja wa Mataifa umezikumbusha nchi ambazo zimesaini mkataba wa Roma kwamba lazima ziheshimu mikataba ya kimataifa baada ya Putin kukwepa kukamatwa wakati wa ziara yake nchini Mongolia. Msemaji wa Umoja wa Mataifa amesema mjini New York kwamba mji ambao umesaini mikataba ya kimataifa zina wajibu wa kuheshimu na kutekeleza, ingawa hakutaka kutoa kauli moja kwa moja kuhusu na swala la Putin. Wakati hayo akiwa yanaendelea kule, tunaambiwa kwamba Rais El Sisi azuru Uturuki baada ya kumaliza mivutano. Rais wa Misri Abdel El Sisi anafanya ziara ya kwanza ya kikazi nchini Uturuki tangu anakuambia alipoingia madarakani mwaka wa 2014 na baada ya mataifa hayo mawili kumaliza mvutano ambao ulidumu baina yao kwa miaka kadhaa sasa. Hii ni ziara ya kwanza ya rais huyo wa Misri kudhuru Uturuki tangu alipochaguliwa kuwa rais mwaka 2014. Vyombo vya habari vya Misri vimesema kwamba anaambatana na ujumbe mkubwa pamoja na maafisa na wafanyabiashara. Rais huyo anatarajiwa kufanya mazungumzo na mwenyeji wake Rais wa Uturuki Erdogan kuangazia masuala ya kiusalama kuanzia mahusiano baina ya mataifa yao, mzozo katika ukanda wa Gaza hadi kusambaa kwa hali ya wasiwasi katika eneo zima la Mashariki ya Kati miongoni mwa mengineyo. Anasema kwamba wanatarajiwa pia kushuhudia utiaji saini wa mikataba kadhaa ya ushirikiano na unaolenga kuimarisha uhusiano baina ya mataifa hayo katika maeneo ya nishati, ulinzi pamoja na utalii. Mwezi wa Februari, Rais wa Uturuki Erdogan alifanya ziara yake ya kwanza nchini Misri baada ya kama mwongo mmoja tangu mataifa hayo yalipokubaliana kurekebisha uhusiano na kuteua tena ubalozi. Erdogan amesema kwamba mataifa hayo yanataka kuimarisha uhusiano wa kibiashara na utakaofikia dola bilioni 15 kutoka bilioni 10 za sasa. Uhusiano kati ya Misri pamoja na Uturuki ulivurugika baada ya jeshi la Misri kumwondoa madarakani aliyekuwa Rais Mohamed Morsi katikati ya maandamano makubwa kabisa ya kumpinga baada ya utawala wa mwaka mmoja tu. Ikumbuka kwamba Morsi alitokea katika kundi la Udugu wa Kiislamu ambao lilipigwa marufuku nchini Misri na limeorodheshwa kama ni kundi la kigaidi, lakini Uturuki ni muungaji mkono mkubwa na muda mrefu wa kundi hilo. Katika kurejesha hali ya maelewano hivi karibuni, Ankara imejizuia kuikosoa serikali ya Misri ikilenga sio tu kuondoa doa lililopo la kimahusiano na taifa hilo bali pia mataifa mengine ya Kiarabu, huku pia ikianzia uwekezaji kwenye mataifa hayo katikati ya anguko la kiuchumi nchini humo. Novemba mwaka wa 2022, Rais Erdogan pamoja na Rais wa Misri walipigwa picha wakipeana mikono katika michuano ya soka la kombe la dunia huko mjini Qatar. Kisha waziri wa mambo ya nje wa Misri alikwenda Uturuki mwaka wa 2023 kwa lengo la kuonyesha mshikamano wa mataifa hayo wakati tetemeko kubwa kabisa la ardhi lilipoipiga kusini mwa Uturuki na Syria. Na mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba familia ya mfanyakazi ambaye aliuawa huko Gaza imetaka uchunguzi ufanyike. Familia ya mfanyakazi wa shirika la kutoa misaada ya raia wa Uingereza aliyeuawa huko Gaza mnamo mwezi Aprili imeitaka serikali kuanzisha uchunguzi huru wa kisheria kuhusu kifo chake. James Kirby alikuwa ni mmoja wa Uingereza watatu waliouawa katika shambulio la ndege zisizo na rubani za Israeli kwenye msafara wa malori ya kutoa misaada ambao unaendeshwa na shirika la misaada la World Central Kitchen. Familia hiyo pia imekosoa serikali kwa kutowasiliana nayo tangu kifo chake na kuelezea kushangazwa kwao Kwa kutokupokea mawasiliano yoyote au rambirambi kutoka katika balozi wa Israeli nchini Uingereza au afisa yeyote wa Israeli tangu shambulio hilo. Katika taarifa kwa BBC, msemaji wa ubalozi wa Israeli mjini London alitaja tukio hilo kuwa ni kosa la kusikitisha na kueleza huzuni yao kubwa kwa familia ya James na kuongeza kuwa IDF iliwafuta kazi watu wawili kufuatia uchunguzi wa tukio hilo. Akizungumza kwa niaba ya familia, binamu wa James, Lois Kibli, alisema kwamba lazima kuwe na uchunguzi ambao unafaa na ulio huru kuhusu shambulio dhidi ya wafanyakazi wasio na hatia wa kutoa misaada na ushahidi kutathminiwa vizuri zaidi katika mahakama husika. Hata hivyo, kwa bahati mbaya, familia hazijakuwa na mawasiliano yoyote pamoja na serikali ya Uingereza tangu James pamoja na wenzake wafariki, wala hatujapata taarifa za iwapo uchunguzi wa kuaminika na huru utafanyika au matokeo ya uchaguzi wowote iwapo umefanyika. James Kirby mwenye umri wa miaka 47, mwanajeshi wa zamani, alikuwa ni mmoja kati ya saba ambao waliuawa katika mashambulizi ya anga kwenye msafara wa kutoa misaada ambao umeendeshwa na WCK tarehe 1 Aprili. Waingereza wengine wawili ni John Champagne mwenye umri wa miaka 57 na James Henderson mwenye umri wa miaka 33 pia waliuawa. Walikuwa wakitoa ulinzi kwa msafara wa kupeleka chakula kwenye ghala huko maeneo ya Gaza. Na tunaambiwa kwamba mwanasayansi wa Kirusi hypersonic amefungwa kwa uhaini. Mwanasayansi wa Urusi ambaye alifanya kazi katika teknolojia ya hypersonic amefungwa jela miaka 15 baada ya kushtakiwa kwa uhaini kulingana na vyombo vya habari vya serikali. Alexander Prix ndiye wa hivi karibuni zaidi katika safu ya wataalamu ambao wanahusishwa na utafiti ambao unaweza kutumika kwa makombora ya kizazi kijacho kukamatwa katika miaka ya hivi karibuni. Wanasema shirika la habari la Urusi TASS limeripoti kuwa alishutumiwa kwa kupitisha siri za serikali ambazo zinahusiana na teknolojia ya hypersonic kwa nchi ya kigeni ambayo mwanasayansi huyo amekanusha. Bwana Prips alizuiliwa katika gereza lenye ulinzi mkali kufuatia kesi ambayo ilikuwa ikisikilizwa bila watu kuwepo. Alipokamatwa Agosti mwaka wa 2022, TASS alimweleza Bwana Prips kama mtaalamu mkuu katika taaluma yake na mwanachama wa chuo cha sayansi cha Urusi. Mwanaume huyo mwenye umri wa miaka 57 alikuwa ni mkurugenzi wa taasisi ya mitambo ya kinadharia ambayo inatumika katika tawi la Siberia la chuo hicho na amechapisha karatasi kuhusu ndege ya hypersonic. Makombora ya hypersonic yanaweza kufikia kasi angalau mara 5 ya kasi ya sauti na yanaweza kubadilisha mwelekeo wakati kimbia na kuifanya iwe ni vigumu zaidi kwa safu ya ulinzi wa anga kulizuia.